Kwa nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye anatupa maisha. Siku ya jana ya Jumapili ya jana tumezoea kuamka saa 11 kujiandaa kwa ajili ya ibada, na kama kawaida mimi na mke wangu Mchungaji Kantate tuliamka mapema hivyo, lakini katika mazingira ambayo sio ya kawaida tulijikuta tunafanya utani utani zaidi kuliko tulivyozoea kuamka na kuwa serious na kuondoka, lakini tukibishania kwamba ni nani atatoka na watoto siku hii ya leo.
Davis. Sorry.
Mwishoni hatukufikia mwafaka kwamba nani aende na watoto, na kwa vile mimi nilikuwa ninakwenda mbali zaidi, nililazimika kumwacha mama. Lakini wakati ninatoka akaniambia, vazi lako la huduma la kwangu mimi halipendi sana, angelipendelea kuanzia sasa nitumie vazi lake la huduma ambalo liko ofisini kwake. Kwa hiyo alinizuia mpaka akahakikisha nimeondoka na vazi lake la huduma ambalo sio jambo la kawaida. Kwa tafsiri yangu ni kama vile alikuwa ananiaga au ananikabidhi huduma yake. Basi niliondoka nikaenda kanisani nilikokuwa naenda kuhudumu kwenye usharika wa Kiwalaa pamoja na viongozi wa diocese. Lakini kwenye majira ya saa 12 niliambiwa kuna jambo la dharura limetokea katika familia na nilipaswa nipewe taarifa hiyo. Ndipo nilipopewa taarifa kwamba mke wangu amepata ajali kubwa na amefariki. Nikapokea taarifa hiyo na kuridhika na hilo lililotokea, na nikapewa hadithi tu ya kilichotokea kwamba ni ajali iliyotokea kati ya gari ya nyumbani aliyokuwa anaendesha iligongwa na basi ya kampuni ya Shabiby wakati anajiandaa kuingia katika barabara inayoingia kwenye kanisa la Kimashuku ambapo ndipo tunapohudumu. Tumepokea taarifa hizo, tupo kwenye maombolezo na kujiandaa kwa ajili ya kulaza mwili wake. Kubwa tunalofanya sasa ni kumwomba Mungu atupe nguvu, atupe afya. Kaniachia watoto wadogo wanne, niko nao, hawajaridhika sana, maswali magumu sana juu ya mama yao, kwa sababu wao walibaki wakacheza cheza naye, na fikiri kwa akili zao hawakufikiri kwamba ni jambo rahisi kutokea kwamba mama yao angeletwa mbinguni. Lakini naamini Mungu ataniwezesha kama wengine, maana katika kipindi changu cha uchungaji nimeona watu wanaafiwa, wanaacha watoto wadogo, wanaacha wake wadogo, waume wadogo. Basi na mimi nitajiunga na kundi hilo kwa kadri Bwana atakavyonijalia, na mimi kwa zamu yangu nipambane. Mungu atanipa kufika hapo ambapo atapenda nifike, nilee watoto wangu hawa alioniachia.
Ninaitwa Mchungaji Danieli Elifo Malio, ni mkuu wa jimbo la Hai. Kwa masikitiko makubwa sana, jana tulipokea taarifa ya ajali ambayo ilipelekea kupoteza maisha kwa mtumishi mwenzetu Mchungaji Kantate Munisi, ambaye ni mchungaji kiongozi wa usharika wa Kimashuku ndani ya jimbo hili la Hai la Dayosisi ya Kaskazini.
Mwambie basi nitakutumia baadaye, mwambie kwenye sasa hivi ni saa 10 na kasoro kwenye ngoja angalia kama bado na hii hapa utakuja.
Ni ajali mbaya ambayo pia ilipelekea kifo cha mzee mmoja wa usharika huu wa Kimashuku, lakini pia na kujeruhiwa kwa baadhi ya waliokuwa ndani ya gari. Sisi kama jimbo tulipokea kwa masikitiko makubwa na mshtuko mkubwa. Kwanza ukizingatia ni miongoni mwa wachungaji ambao bado kabisa ndio wanachanua katika huduma na haikutegemewa, kwa maana si jambo ambalo ungeweza kufikiria kwamba huyu kwa ghafla hivi inaweza ikatokea kifo, lakini tumefundishwa katika neno la Mungu kwamba hatujui saa wala wakati. Basi Mungu amempenda zaidi ya sisi na sisi tunapokea kwa unyenyekevu, japo ni kwa maumivu makubwa. Na hivi sasa sisi kama jimbo tukishirikiana na jimbo la Kilimanjaro Kati kwa niaba ya dayosisi yetu, tunashirikiana sasa kuweka utaratibu mzima wa jinsi ya kulazwa kwa mtumishi huyu mwenzetu, na kwa maelekezo kutoka dayosisi atalazwa rasmi kule usharika wa Kisamo ndani ya jimbo la Kilimanjaro Kati Siku ya Ijumaa. Mchungaji Kantate ni miongoni mwa wachungaji wema kabisa, wachungaji ambao ni viongozi wazuri, lakini pia ni mchungaji aliyekuwa amejaa upendo mkubwa sana wa watu, lakini pia aliyeipenda sana huduma yake. Na kweli sisi kama wachungaji wenzake, lakini pekee mimi kama mkuu wa jimbo, tumeguswa sana na tumeondokewa na mhimili, mmoja wa mihimili mikubwa sana na muhimu ndani ya huduma katika jimbo, lakini katika diocese na hata katika kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Kwa jina naitwa Mchungaji Veraeli Daniel Masawe. Kwa sasa ni mchungaji kiongozi usharika wa Mudio, jimbo hili la Hai. Ninasikitika sana kwa hili ambalo limetokea, kuitwa mbinguni kwa mchungaji mwenzetu Kantate Munisi, ambaye ni miongoni mwa wachungaji ambao Mungu aliwatumia kwa vipawa na karama mbalimbali. Kantate Munisi nimemfahamu tulipokutana chuoni Mwika wakati akisoma diploma, mimi nikiwa nimewatangulia kwenye madarasa mawili. Lakini baadaye nilipata nafasi ya kuhudumu kwenye usharika alikokuwa anakotoka mume wake Israel Moshi, na nikapata nafasi ya kuandaa maandalizi ya ndoa yao. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tulikuwa karibu sana na familia hii ya mchungaji Israel Moshi na mke wake Kantate Munisi. Tumekuwa na mahusiano ya karibu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo kwa kweli yamenigusa moyoni sana kwa kuitwa kwake kwa ghafla kama tukio lilivyotokea.
Ninaitwa Mwinjilisti Ombeni Masawe, ni mwinjilisti wa usharika wa Kimashuku Lutheran Diocese ya Kaskazini, jimbo la Hai. Mazingira ya ajali, kwanza tulikuwa tunatokea kwenye ibada ya uimbaji
Atachanganya.
katika usharika ule wa Geza pale Boma mjini, na mchungaji wetu alikuwa na gari yake ndogo, na alipokuwa amefika eneo la kanisa hapa, wakati anakata kuingia kanisani kwake, ndipo ilipotokea gari basi aina ya ambayo linaitwa Shabibu, na basi likamgonga gari yake ubavuni na hata kuitoa nje ya lami na kusababisha kifo cha mchungaji pamoja na mzee wa kanisa. Mchungaji wetu anaitwa Mchungaji Kantate Munisi na mzee wa kanisa anaitwa Mzee Laban Kweka, ambao wamefariki, na majeruhi wawili ambao hao majeruhi pia ni watoto wetu ambao tunatunza. Tuna kituo cha watoto yatima hapa ambacho kiko chini ya jimbo letu la Hai, ambao nao walipata majeraha lakini wako hospitalini wanaendelea vizuri.